Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini pia Biblia imesema na waliopooza walikuwepo kwenye lile birika, wamelala, wamekata tamaa, wameanza kuoza. Mtu aliyepooza hawezi kunyanyua mkono, hawezi kuinua mguu, akilala amelala, lazima ageuzwe. Wapo watu wa jinsi hiyo katika maisha pia. Inawezekana wewe hauna kupooza, haujalala chini, bado unaonekana unatembea, lakini maisha yako yamepooza. Ndio maana kila unachokifanya hakifanikiwi, maana ni maisha yaliyopooza. Wewe huwezi chochote, umeishia kutunga wimbo, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Wengine wanaweza, wewe unashindwa. Ni kwa sababu wewe una ugonjwa wa kupooza, ni kwa sababu maisha yako yamepooza, ndio maana huwezi. Unaona wengine wanaenda shamba, wanalima, wanavuna, lakini wewe unapolima unaishiria kuvuna, vinaishiria kuishia hapa, hakuna mavuno unayoyapata. Ni kwa sababu kilimo chako kinapooza, kinazaa mapooza, maana maisha yako yamepooza. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo wapo watu ambao katika maisha yao yamepooza, na kila wanachokifanya hawawezi, mpaka mtu aje amsaidie, mpaka mtu aje amgeuze, mpaka mtu aje ageuze ndio uone aheri ya maisha yako.
Amen.
Hakuna uheri unaweza kuusababisha wewe katika maisha yako. Kila kitu unachokifurahia kimesababishwa na mtu mwingine, ni kwa sababu maisha yako yamepooza. Lakini maji yakitifuliwa, ukiingia ndani, maisha yako yanaweza kubadilika. Kuna watu hata wengi ambao wamekaa makanisani miaka nenda miaka rudi, yeye yuko pale pale. Siku ambayo anasikia mguso wa Bwana ni siku ambayo mgeni amekuja kanisani, ameimba, ndio siku anasema kwa kweli mgeni ametoka, ametubariki, kwa kweli tumebarikiwa, tumeuona mkono wa Bwana, leo nimesikia kufurahi. Yaani siku hiyo ndio amefurahi. Yeye hawezi kusababisha upako wa Bwana na nguvu ya Bwana kushuka katika maisha yake mpaka mtu mwingine ameisababisha. Huo nao ni ugonjwa wa kupooza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini mtu mwenye afya husababisha vitu vizuri katika maisha yake. Mtu mwenye afya husababisha mambo yanayoonekana kuwa na changamoto, kuwa yana furaha, kuwa yanachangamsha, mambo ya kuwatamanisha wengine, mambo ya kuwafanya wengine waseme laiti huyu, laiti ya huyu, laiti ya huyu. Lakini sio wewe kila siku, yani mambo yako yamekufa kufa vile, yani hayaonekani onekani hivi, yani wewe kila kitu unachokifanya hakiendi, kila jambo unalolijaribu haliendi, yani mpaka atokee mtu ndio alisukume, ndio liende, ndio alisababisha, ndio kwa kweli asingelikuwa fulani nisingefika hapa, asingelikuwa fulani hiki kisingefanyika. Wewe je? Wewe umesababisha mangapi wakasema usingelikuwa wewe? Kama hakuna kitu unaweza kusababisha katika maisha yako, wakasema usingelikuwa wewe, kisingelikuwa hivyo, basi elewa maisha yako yamepooza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini na hao waliopoza walikuwa pale kando ya birika la Bethsaida, linatifuliwa, wanaangalia, lakini wamepooza, hata kuingia kwenye maji hawawezi. Haleluya.
Amen.
Punga mkono kwa Yesu. Kwa hiyo hao ndio watu ambao tunaishi nao katika birika hili la Bethsaida. Birika la Bethsaida ni Yesu mwenyewe. Na birika hili lina matao matano. Yaani kuna huduma tano katika huu uponyaji unaopatikana na Yesu. Haleluya.
Amen.
Na kila maji yanapotifuliwa, kila birika hili linapotifuliwa linatoa maji. Maji yanachemka. Maji yakichemka, wa kwanza kuingia katika yale maji anapokea muujiza wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayo nguvu ya kuingia katika maji.
Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujifahamu na kujiuliza. Je, unayo nguvu ya kujiingiza katika maji? Je, unaweza kufanya timing ya kujiingiza katika maji? Malaika anapotifua maji ya mtume, malaika anapotifua maji ya nabii, malaika anapotifua maji, malaika anapotifua maji, malaika anapotifua maji, unayo nguvu ya kuingia katika yale maji? Unaweza kujiungamanisha na yale maji? Unaweza kujichanganya kwa yale maji? Unayo nguvu? Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu ya kuingia katika maji yanapotifuliwa. Haleluya.
Amen.
Maana kulikuwepo na mtu mmoja hapa aliyekuwa amepooza. Huyu ndiye tumemsoma ambaye amepata ile encounter with Jesus. Amezungumza na Yesu. Lakini unaona habari anazozitoa kwamba mimi nimekuwa hapa miaka 38. Kwa nini? Sio kwa sababu sijaona mtume, sio kwa sababu sijaona nabii, sio kwa sababu sijaona mwinjilisti, sio kwa sababu sijaona nani mchungaji, sio kwa sababu sijaona mwalimu, isipokuwa walimu wapo, mitume wapo, wachungaji wapo, matawa yote matano yapo, na dimbwi yenyewe la Bethsaida lipo, Yesu mwenyewe yupo, lakini tatizo lake hana nguvu wala namna ya kuingia katika maji yanapotibuliwa.
Amen.
Na hii imemfanya ameishi mahala hapa miaka 38.
Amen.
Kuna watu wameishi miaka mingi sana, wanamjua Yesu, wanawaona watu wanafanya kazi, wanawaona mitume, manabii, nini, wanaona wengine wanapokea, wanaona wengine wanafanyiwa, wanaona wengine uchumi wao unabadilishwa, wanaona wengine huduma zao zinainuliwa, wanaona wengine wanaponywa magonjwa yao, wanaona wengine wanatendewa mambo ya kila namna, lakini wao wako pale pale na shida zao ziko pale pale, lakini ni waumini wazuri.
Amina.
Kwa nini? Hawana nguvu ya kuingia kwenye maji yanapotibuliwa.
Amen.
Hawana nguvu ya kujiingiza kwenye maji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji namna. Kama sasa hata sio nguvu, unahitaji kujitegesha ili maji yale yakitibuliwa yakuguze. Unajua maji yakichemka yanaruka, si ndio? Mimi nahisi ningelikuwa yule mgonjwa, ningeambia yule mtu, wewe nipeleke mpaka pale kwenye kando kando kabisa, sidhani kama yakitibuliwa hayatanigusa. Walau hata yakitibuliwa yatanirukia na mimi. Haleluya.
Amina.
Lakini huyu mtu aliishi muda mrefu sana, kama jinsi ambavyo wewe umeishi na tatizo lako kwa muda mrefu sana. Unaona wengine wanatendewa, umebaki ukiimba niguse Bwana unapozuru wengine nami unikumbuke. Kwani lazima akumbuke wengine ndio akukumbuke? Hawezi kuanzia kwako akaenda kwa wengine. Eti wewe unataka wengine wanapoguzwa ndio na wewe ukumbukwe. Haleluya. Ni kwa sababu huna nguvu. Kwa hiyo wewe uponyaji wa Mungu unaishia kuuonea kwa wengine. Ni kwa jinsi gani maji yanatifuliwa? Malaika ni mjumbe. Kwa hiyo malaika anakuja na ujumbe. Kwa hiyo yale maji hutifuliwa kwa ujumbe. Anachokileta malaika mle Ni ujumbe. Yaani na maana ninachokifanya ninayatifua maji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwahi kuzungumza mahala hapa habari za madhabahu. Nikasema madhabahu ni sehemu ambayo Roho anahudumia mwili. Na hii Bethsaida ni mfano wa madhabahu, maana ni mahala ambapo Roho alihudumia mwili. Ni mahala ambapo Roho alitoa uponyaji kwa mwili. Sasa yapo mambo mengi ambayo yanaleta kutifuliwa kwa maji katika madhabahu. Katika birika la Bethsaida, malaika alishuka ili kutibua yale maji, kuyafanya yawe na uhai wa kuponya. Unajua watu wengi wanamfahamu Yesu. Hata mlevi anamfahamu Yesu. Hata mwizi anamfahamu Yesu. Yaani hata mchawi anamjua Yesu. Haleluya.
Amen.
Tatizo ni matumizi ya Yesu. Matumizi ya Yesu na imani yake juu ya Yesu. Yaani ni namna anavyoishi na Yesu. Kwa hiyo watu wengi wanamjua Yesu. Watu wengi wanamjua Mungu. Tatizo ni matumizi yao na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo narudia kusema shida sio kuwa katika birika la Bethsaida. Shida ni kujua namna ya kutumia birika la Bethsaida. Huyu mgonjwa ana jambo moja la ajabu sana ambalo ndilo ambalo watu wengi walilo nalo. Hata leo hii katika maisha ya watu wengi wako kama huyu mgonjwa. Yesu anamuuliza swali, unataka kupona? Yeye analeta historia na hadithi. Yesu ameuliza sentensi fupi sana. Je, unataka kupona? Oh, unajua Bwana, unajua, unajua. Ukisikia sentensi inaanza na unajua, ujue hiyo ni ya mtu aliyekata tamaa. Na ni mtu ambaye hana matumaini. Na ujue huyo mtu saikolojia yake hajakubali hata hayo maneno unayoyasema. Na ni mtu ambaye ameweka mtazamo fulani ambao huo mtazamo ndio mauti yake, lakini yeye ndiye anayeusubiri. Huyu mtu yeye alikuwa ameamini kwamba lazima aingie mule, maji yakitifuliwa basi aingie, hata sio kwa kusukumwa. Maana kama angekuwa na imani nyingine angesema mtu yule aliyempeleka pale, Bwana subiri, leo maji yakitifuliwa unisukume ndani. Si shida ni kuingia ndani, lakini kwa sababu ya perception yake, kwa sababu ya mtazamo wake, yeye anasubiri mpaka yeye mwenyewe ajiingize ndani. Namba moja hiyo. Namba mbili, hajui kama kuna option ya msaada mwingine wowote. Amebaki ameangalia tu kutibuliwa kwa maji naye aingie ndani. Amefanya procedure, ametengeneza kanuni. Kanuni ya kupona kwake ameiandalia kanuni. Nasema Yesu hana kanuni. Mwambie jirani yako, Yesu hana kanuni.
Yesu hana kanuni.
Yeye hutenda apendavyo.
Yeye hutenda apendavyo.
Maana yeye ni yote, katika yote, na ndani ya yote, na juu ya yote.
Maana yeye ni yote, katika yote, na ndani ya yote, na juu ya yote.
Sasa huyo aliye yote, juu ya yote, ndani ya yote, katika yote, anamuuliza huyu mtu, unataka kupona? Huyu mtu anampa story. Yeye Anataka aone huyu mtu unataka nini? What do you want? Ilikuwa swala rahisi. Unataka nini? Uponyaji. Na ndio maana watu wengi wameshindwa kufanikiwa katika maisha yao ya upofu, katika maisha yao ya kupooza, katika maisha yao ya uwete, kwa sababu wanaenda kwa Yesu wakiwa na mambo mengi na stori nyingi. Wanaenda kwa Yesu wakiwa wamempangia. Unajua Yesu, mimi nataka gari Starex ili niwe natanua hapa. Unajua hizi gari zingine za automatic hizi sio nzuri sana, nataka ile ya kupiga kirungu. Alafu unajua sasa mimi hii sasa sijui kuendesha, nataka na driver au ananiendeshea. Yaani unampa, unataka nini? We kama unataka mafanikio sema nataka mafanikio. Usimpangie Yesu namna atakavyoleta mafanikio.
Ndio.
Unajua Yesu, mimi nimeona sasa, unaona mtu akifanya hivi, halafu akaenda hivi anafanikiwa hivi. Sasa na mimi nataka unifanye niende hivyo, halafu niende hivyo nifanikiwe hivyo.
Amen.
It doesn't happen. Wapo watu ambao maji yalitibuliwa wakaingia ndani wakapona. Lakini huyu mara ya mwisho Yesu anaona huyu naye ni mpumbavu juu ya mpumbavu, hata na kuelewa haelewi, basi neema yangu inamtosha. Anamwambia jitwike godoro lako uende. Kwa hiyo sio wote waliolala katika birika la Bethsaida waliponywa kwa staili moja. Hiyo ndiyo dhana ambayo maandiko haya yanapenda yatufundishe mchana wa leo. Lakini pia nataka nikwambie, malaika alipoyatifua maji yalipata uponyaji. Na wewe unaweza kutifua maji. Malaika naye kulinda anaweza kutifua maji. Haleluya. Haleluya. Tusimpe Yesu stori nyingi. Anachotaka kujua, je, unataka kupona? Unataka kupona? Unataka uchumi wako upone? Unataka ulemavu wako upone? Unataka yale yaliyokufa katika maisha yako yapone? Unataka fikra zako zipone? Unataka mawazo yako yapone? Unataka biashara yako ipone? Unataka kilimo chako kipone? Unataka elimu yako ipone? Je, unataka kupona? Ndilo swali ambalo Yesu anauliza. Usianze kusema, oh, unajua nyumbani kwetu mimi ndio tu nimefika hapa na hapa nilipofika hata ni kwa neema. Unajua baba yangu mwenyewe hata hela hana. Unajua sasa hata huko ninakokwenda sina imani kama nitasoma chuo. Ndio maana nimekuja hapa ili kama niliona jirani yangu alikuja hapa akafanikiwa, ndio maana mimi nimekuja hapa ili nifanikiwe. Ndio maana nimesoma hoteli, maana na yeye alisoma hoteli ili nifanikiwe. Hizo ni story. Hizo hazina msaada. Mwambie jirani yako hizo hazina msaada.
Hizo hazina msaada.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu hazina msaada, ndiyo maana Yesu anasema jitwike godoro lako uende. Let me tell you. Lile godoro lilikuwa ni mzigo kwa yule mtu aliyekuwa amelilalia, ijapo yeye aliona kwake ni starehe, kwa sababu lile godoro ndilo lilimpa tumaini, lilimcomfort. Kuna mambo katika maisha yako yanakucomfort, yaani yanakupa kujiona kama uko sawa.
Kwa lugha nyingine tunasema ni jawabu la dhamiri, yaani yanakupoza. Unashindwa kuona uhalisia wa jambo. Lakini hilo ndilo Yesu anamwambia sasa, hiki unachokipenda, hiki ambacho unaona ndicho msaada, hiki ndicho kilikuwa mzigo. Ndio maana nakumwambia jitwike mzigo wako uende, jitwike godoro lako uende. Haleluya. Haleluya. Na yule mtu Biblia inasema akawa mzima, akalibeba godoro lake, kaweka kichwani, kaingia Yerusalemu. Ukiendelea kusoma chini utaona namna ambavyo wazee na makuhani walivyomuona wakashangaa, wakasema huyu sio yule aliyekuwa amepooza. God has no formula. God has no formula. He can come in whichever way. He doesn't follow the protocols. He can do what he likes at any time, anywhere, to anyone. Haangalii hali yako kama jinsi ambavyo huyu mtu alikuwa anaangalia hali yake, kwamba mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, lakini wa kumpa chakula yupo. Kuna watu wanaweza kukupa chakula lakini wasikusaidie kile ambacho ni cha muhimu katika maisha yako. Hana mtu wa kumtia birikani, lakini wa kumpeleka pale birikani yupo. Hana mtu wa kumsaidia mahala pale akapata uponyaji, lakini wa kumnunulia godoro yupo, wa kumbadilisha yupo, kumgeuza geuza yupo, lakini wa kumfanya apokee uponyaji hayupo. Haleluya. Wanadamu wanaweza kukupa vile vitu vya kukucomfort, lakini hawawezi kukupa vitu vya kukufanya maisha yako yabadilike. Na ndiyo maana Yesu anapokuja katika maisha yako hakupi vya kukucomfort, anakupa vile vya kuyafanya maisha yako yabadilike. Yesu haji kukununulia nguo, anakuja kukufanya uwe na nguvu za kununua nguo.